Bwana, mimi nimejifunza vitu vingi. Kwa mfano, nimeona vijana wenzangu wanakatakata mboga, wakati kwetu sisi hata nikitumwa nyumbani bwana kakate mboga nilikuwa natia mgomo.
Tumepata elimu kubwa sana kwamba inatakiwa ukiona mwenzio anajishindwa jaribu kumsaidia.
Nilikuwa sina confidence kabisa. Yaani ilikuwa kusimama hivi kuongea mbele za watu ilikuwa ni shida. Lakini toka nimefika hapa Maisha Plus hadi sasa hivi nina confidence.
Ingekuwa kama vijana wa hapa wana mwamko huu wa kuona kama maji yanapotea bure, tumeletewa na serikali, muda mrefu yangeshazibwa, lakini kila mtu anayaangalia yanapotea bure. Lakini baada ya kufika watu wa Maisha Plus, si unaona yanashughulikiwa sasa hivi.
Takwimu zinaonyesha 60% ya chakula inazalishwa na wanawake wakulima wadogo wadogo ambao wanapata shida sana huko mashambani. Nazungumza nikiwa na uzoefu wa kufanya kazi na wakulima wadogo kwa miaka isiyopungua 10. Lakini na 1% tu ndio wana uwezo wa kufikiwa na huduma za kifedha. Lakini pia ni 10% tu ndio ambao wanaufikiwa na huduma za ugani. Takwimu hizi ukiziangalia utaona ni kwa jinsi gani ambavyo wakulima wadogo hasa wanawake wanapata tabu sana. Tunafanyaje kuwasaidia hao akina mama? Na ndio maana tukaja na ubunifu wa swala la Maisha Plus. Madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba kwa kusaidiana na wadau wengine kwenye shughuli nzima ya kusogeza kilimo mbele, tunahitaji kuona wanawake wanasikika.
Kwa upande wa vijana wa Maisha Plus ni kuwajengea uwezo kwanza wa kutambua, kujitambua yeye ni nani, kwa nini yuko katika dunia hii, wajibu wake ni nini, na akae akijua kabisa kwamba ili aende mbele hatakiwi kukanyaga kichwa cha mtu mwingine. Kutokutaka matokeo ya haraka haraka, kwa sababu ukitaka matokeo ya haraka haraka lazima uwe mwizi, na wewe ukiwa jizi na mitoto utakayokuwa nayo itakuwa mijizi, kwa sababu unaamini katika pu pa hapo hapo uweze kupata vitu ambavyo haviwezekani.
Idadi kubwa tulio katika nchi yetu ni vijana. Hawa vijana sasa ndio wanatoka kwenye utoto kuingia kwenye utu uzima. Kile kipindi cha katikati cha waingieje kwenye utu uzima wanakuwa na changamoto nyingi. Sasa wanatoka kwenye maisha ya shule, maisha ya nyumbani, maisha ya vyuoni kuingia kwenye maisha halisi ya kujitegemea. Hiyo ni hatua kubwa sana. Hatua hii ina changamoto nyingi. Vijana hawa tunatakiwa tuwaandae vizuri, waweze kutumia rasilimali zinazowazunguka ili ziweze kuwa za manufaa kwa wao. Sasa wengine wanaweza kwa ubunifu wao, lakini wengine wanaweza kwa kupewa mawazo na watu wengine. Mnachokifanya Maisha Plus ni kitu kizuri. Mnawaweka pamoja vijana hawa, mnawachagua kwa utaratibu wenu, mnawaweka katika mazingira pengine yale walioyazoea na mengine hawajayazoea. Yale ambayo hawajayazoea wanaweza kuyabadilisha au wanaweza kuyatumia yawe manufaa kwao wao wenyewe.
Tumebadilisha kidogo msimu huu. Hatufanyi kama tulivyokuwa tunafanya zamani, tunazunguka mikoa yote, tunafanya audition, tunawahoji watu.
Na kufanya auditions.
Safari hii tumetoa form, nafikiri mlizipata hapa kwenye redio, na watu wanazijaza zile form. Baada ya kuzijaza wanaturudishia sisi, na ndio tumekuja na majina ambayo tumeyachagua tayari.
Tayari tuna majina 40 ya vijana kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile tuna majina 30 ya kina mama wazalishaji wa chakula, wazalishaji wadogo wa chakula, kina mama shujaa kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaratibu unaofuata ni nini? Majina haya 30 yatawekwa mtandaoni, alafu na maelezo yao yatapitishwa pale, yatapigiwa kura majina haya 30 ya kina mama shujaa wa chakula ili yabaki majina 20 tu. Kwa upande wa vijana, vijana hawa 40 wanakwenda kugawanywa katika makundi mawili ya vijana 20 20. Kundi la vijana 20, kundi la kwanza linakwenda kuwekwa katika kijiji kimoja maalum ambacho kipo upande wa Tanzania bara, na kilichochaguliwa ni kijiji ambacho kiko katika mkoa wa Iringa, ambako hawa vijana watakwenda kuwa attached. Hichi ni Kiingereza, lakini maana yake ni kwamba hawa vijana watakwenda kuwekwa katika kile kijiji, watatakiwa wakae kwa siku 5 wakifanya shughuli mbali mbali wakishirikiana na wale wanakijiji wa kile kijiji husika.
Niwashukuru sana Oxfam kwa sababu unaelewa kwa mikoa ya Tanzania bara iko mingi na vijiji viko vingi, lakini sasa mimi sasa hata kusema nashindwa. Sisi hatuna haki kuliko Watanzania wengine walioko vijijini. Hii ni bahati ya pekee. Kwa hiyo jamani, swala iliyopo mbele yetu ni kubwa.
Na kundi la pili litakwenda Zanzibar, nako litakwenda kufanya shughuli zile zile. Makundi haya mawili Kitakachotakiwa kufanywa na wanakijiji watakaokutwa katika kile kijiji, katika majina 20 watatakiwa waondoe majina 11, wayapige panga, watupe majina 9 tu.
Kwa maniaba kijiji chetu cha Donge Mchangani tunasema tumewakubali, tuwe nao pamoja.
Sasa yote yaliyosemwa hakuna lililobadilika, na tumekubali mwaliko huu na wito huu tuliokuja hapa moja kwa moja.
Kwa mantiki hiyo tutachukua majina 9 kutoka katika kijiji cha Bara na majina 9 ambayo yatakuwa yamewekwa katika kijiji cha kule Zanzibar, yapatikane majina 18. Haya majina 18 ndiyo yatakayofaulu kuingia katika kijiji cha Maisha Plus, kuungana na vijana 12 kutoka katika nchi nyingine 4 zinazounganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kutoka Kigali tunakuja kuibukana na hii kombe la kutoka hapa Tanzania. Tutaipeleka wapi?
Rwanda.
Wapi?
Rwanda.
Wapi?
Rwanda.
Wapi?
Kigali.
Kwa kweli nimekabidhiwa bendera, inabidi nirudi na ushindi nyumbani.
Intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi raire, intsinzi mu bice byose, intsinzi.
Toka Burundi, mfano hapa naongea.
Toka Burundi, Aurore hapa naongea.
Toka Burundi, Abdul Karim hapa naongea.
Nimekuwa na furaha sana kwa ajili kwanza nikaombea Mwenyezi Mungu ili nikuwe kati ya watu watakuwa kuchagua kwa hii program ya Maisha Plus.
Kile kilichopo ni kufundishwa kulima na yale mengine ambayo siyajui katika kata hii ya Kilungulila.
Awali ilikuwa ni Tanzania peke yake, lakini sasa hivi ni nchi zote za East Africa, na hisi ushindano utakuwa mkali zaidi kwa kura zitatoka pande nyingi.
Ni mara yangu ya kwanza kulima. Familia nyingi yani wanapata vyakula, wanakizi mahitaji yao, lakini hata mjini tunapata vyakula kupitia huko vijijini. Nimependa kilimo na ninafurahia hivi ninavyolima. Sikutarajia kama nitakuja nilime hivi. Kupiga jembe.
Wengi sisi ambao umetuchukua nadhani tumetoka mazingira ambayo ni ya mjini mjini sana. Wengine jembe ndo mara ya kwanza kushika huko. Yaani ulikuwa unasikia tu, unaenda tu sokoni unaona mchele labda ni huu hapa au mahindi ndo unga ndo huu hapa. Hujawahi kuenda shambani ukajua kwamba unga unalimwaje, yaani maana mahindi yanalimwaje. Mtu akisikia mkulima au nini anadhania labda ni kitu ambacho ni kirahisi rahisi tu, baada ya miezi 6 mtu anavuna. Kumbe kuna ugumu wake.
Kilimo wengi wetu huwa tukienda vijijini ndio huwa tunafanya sana, lakini mimi mwenyewe vile naishi mjini ni muda mrefu, kama nimechukua kama miaka 10 hivi, lakini kuifanya hii kazi si ati ndio mara ya kwanza.
Huku nimekutana na migomba. Mimi mwenyewe nimezaliwa shamba, sawa, na sehemu yenyewe ambapo kuna migomba. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo niliona kidogo wao wako nyuma kwa upande wa utengenezaji wa migomba yao, kwa sababu unakuta product inayotokana na migomba huku inakuwa sio kubwa kutokana migomba imebanana, na mwisho wa siku unakuta inakuwa mirefu zaidi. Kwa hiyo pale kidogo hata kile kinachotoka pale inakuwa sio kikubwa, lakini wakifata zile kanuni kabisa za utengenezaji vizuri migomba huku, bado migomba ina nafasi ya kuweza kutoa mazao mengi.
Kama mimi nina migomba hapa, mimi sikupata kuona yani utaratibu wa migomba inavyofanyiwa shughuli zake. Yeye amenionyesha na nimekwisha kufahamu, nifahamu kwa muda mfupi tu kwamba baada ya kuondoka yeye hapa, basi mimi nitaendeleza ile ambacho alichoniachia.
Ile knowledge ya mambo ya kilimo nilikuwa sina. Kwa hiyo nimekuja kuipata hapa. Ina maana pia inakuwa inaniongezea mimi ujuzi. Hata siku nyingine ninapokuwa nimerudi Dar es Salaam, lakini nikapata changamoto ya kuondokana na mkoa wa Dar es Salaam na nikaja kuishi sehemu kama hizi za Iringa, ina maana nakuwa tayari na uzoefu na mambo ya kilimo, lakini pia na mimi naweza nikawa mkulima mimi kama mimi.
Na nafikiri saizi itakuwa watu wamepata elimu kidogo kwamba hivi inawezekana sisi wa Tanzania tusiwe tuna mazoea ya kukaa sehemu moja na kuchukua mazingira ya sehemu moja tu, tunatembea tembea mazingira tofauti tofauti. Maana tumeona kuna vijana kati ya hao waliokuja wengine kwa kweli hata haya mazao tulikuwa tunafanya kuelekeza kwamba hili nalo ni zao, hili hapa gugu, basi namna hii, mpaka wanatueleza na wao walikotoka kwamba vitu hivi havipo, wengine wanasema vitu hivyo vipo, basi hivi na hivi.
Toka wanafika hawa vijana wetu hawa wa Maisha Plus, asilimia kubwa hata vijana naona kidogo wamehamasika, Kwa sababu kuna wakati ulio mwingi mnaweza mkawa mnaenda shambani unakuta wao wana zurura zurura tu hapa kilabuni, akifika shambani anafanya tu kidogo anarudi kilabuni. Lakini toka wanakuja hapa naona hata vijana kwa kweli jinsi wanavyowaona hawa wanachapa kazi, na wao kwa kweli wamebadilika. Ile tabia ya kushinda shinda kilabuni imepungua.
Sisi ni wanakijiji wa kijiji cha Maisha Plus. Tumefanikiwa kuja katika kijiji cha Igula. Shida yetu kuja kutatua changamoto ambazo zinakabili. Katika kuja kwetu tumetambua kwamba kijiji chetu kina changamoto katika elimu. Na changamoto ambaye inatuzidi hapa katika elimu yetu, yani katika masuala ya shule, ni ukosefu wa choo cha wanafunzi. Sasa kwa sisi kama sisi wanakijiji tumeamua kujitolea kuja kumaliza tatizo la choo.
Nimemuuliza kijana wangu Nelson, nikamwambia sasa nyie mnachimba shimo la choo kule, ina maana na wale wadada nao wanaingia kuchimba? Akasema wanachimba. Nikasema kwa kweli sisi kwetu hapa hiyo haipo. Huwezi kumwambia dada chimbe shimo ambalo tunataka kuzika mtu, hawezi. Huwezi kumwambia dada shike sururu. Sasa hiki ndio utofauti wa vijana hapa, na ndio maana mimi kwa kweli nitaendelea kuelimisha vijana na sehemu yote nitakapokaa, ni kwamba nyinyi vijana wa leo angalieni wale vijana wa Maisha Plus. Unaona hawachagui. Unaweza kumwambia jitwishe mzigo, ataweka mzigo kichwani, atakwenda akate kuni amsaidie mama jikoni, hata kama wa jinsia ya kiume. Lakini hapa kuna tatizo la sijui tuseme, lakini hiyo mila wala sio mila nzuri, ni mila potofu.
Uongozi wa kijiji umeleta vijana hawa shuleni hapa kwa ajili ya kuchimba au kumaliza swala la uchimbaji wa shimo la choo. Kwa hiyo ni maana kwamba uji wenu mimi binafsi ninashukuru kwa sababu mmekuja kukwamua.
Wametupa mfano mkubwa sana. Kijiji kilikuwa kimedhorota sana. Hali hata kama wakiondoka, tunajua wale wenzetu wametupa changamoto fulani.
Hata nikitoka hata kwenye hii nani ya kwanza, nikitoka hapa najua kule Burundi, najua jinsi gani nitajiajiri mwenyewe na nitapata jinsi ya kuishi, kwa sababu tayari nishajifunza mambo mengi sana.
Tumeamua kuchimba shimo la shule la takataka ili taka zote zinazozalishwa hapa na wanafunzi ziwe zinaingia shimoni, sababu baada ya kufika hapa tuliona mazingira sio masafi, takataka zilikuwa nyingi, ndio maana tumeamua kuchimba shimo kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Kama unavyoona skuli yetu ni ya msingi, alafu watoto siku hizi ni wadogo sana. Inakuwa zile kazi nyingine kwa kweli huwa tunafanya, lakini inakuwa nafasi kubwa inafanywa na walimu. Kwa hivyo na walimu wanakuwa wanachoka. Kwa hivyo kuja wao wakatusaidia, tumepata faraja kubwa sana juu yao. Nathibitisha hilo kuwa kweli wanarekebisha.
Vijana wamekuja na wametembelea kule, wamekuta maji yanatiririka. Walipotiririka wakauliza maji haya yanatokea wapi? Anasema yanatokea kwa balozi pale Bwana Mohamed Hamisi. Wakaja wakaniona mimi, kuniona mimi wakaomba nafasi ili wapate kunini kuliziba ile bomba. Nimewapa nafasi na ndio maana wanashughulika pale wala kuziba ile bomba, ndio manufaa yenyewe ya kwanza hayo.
Tumefika hapa tumekuta kuna bomba limepasuka, kuna mipira huwa imeachana. Kwa hiyo maji yanamwaika sana. Tukasema kusema tufanye nyingine shughuli, tusaidie kwanza hapa tufunge. Tufunge ili yale matatizo, sababu watu hapa huwa wengi wanapenda hii hali ibakie vile. Ila tunaona kama sio vizuri, sababu panaweza pakatokea ingine maradhi, watoto wakakunywa au kivingine tu. Ndo tumeamua tufunge lile bomba.
Ni fundisho, kwa sababu ingekuwa kama vijana wa hapa wana mwamko huu wa kuona kama maji yanapotea bure tumeletewa na serikali, muda mrefu yangeshazibwa, lakini kila mtu anayaangalia yanapotea bure. Watu wanasema eti wanachukua kwa sababu ni maji ya bure, kumbe tunapata hasara, hawaelewi. Na unajua wachache wenye mwamko wa kuelewa kwamba hichi kitu tumeletewa na serikali, sasa bomba limepasuka, sio paka waje watutengenezee tena, na sisi wenyewe tupo na nguvu na mikono tunayo, akili tunayo, lakini tunawasubiri wale wale waliokuja kututengenezea hapa tena waje watutengenezee, sisi tunafanya kazi gani? Sasa paka wanakuja watu kutoka mbali wanakuja kutufanyizia, sisi tuko hapa hapa. Sasa tunakuwa tunafanya nini?
Unajua maji yalikuwa yamejaa, hatuwezi kuona.
Unajua tatizo ilikuwa ni wapi? Tatizo ilikuwa ni hapa, tundu moja tu. Sawa. Sasa tunafika, tuko tunafunga ili tukakutana na hii imepasuka. Bora ile ilikuwa imetoboka, hii ilikuwa imepasuka hii.
Yaani hapa hiyo ni kama mtu alikanyaga kabisa.
Yaani ni zote mbili. Yaani imepasuka.
Ndio nikwambia, turu ya kwanza
Ilikuwepo tundu moja ilikuwa hapa.
Ilikuwa ni hapa. Hii huku nyuma.
Moja. Alafu sasa hapa hii hapa ikapasuka.
Imepasuka hii.
Hapa hivi tunajaribu kujenga nyumba ndogo. Mwenyekiti wetu tuliyemchagua aliketi pamoja na mwenye kijiji, wakaongea wakaamua kuwa tujenge nyumba ambazo ziko 6. Kwa leo tuna jukumu la kukamilisha nyumba 2.
Hapo fresh.
Nyumba ni ya mzee mmoja, alikuwa hana nguvu ya kumalizia. Juu alikuwa analala kwa nyumba hiyo kama iko hivyo. Ndio Tumefanya group sisi yote, tumekuja kumsaidia kutengeleza nyumba alale mzuri.
Awali huko nyuma kwa kweli haya mambo ya kusema kwenda kusaidia wazee wasiojiweza sisi yalikuwa hayapo. Kwa hiyo toka walivyofika hapa kwa kweli nimeona kuna mabadiliko, kwa sababu tunasaidiana. Nadhani hata wenyeji wengine wameanza kuiga kuweka ule umoja, kusema leo tukapalie kwa nani, kesho kwa nani, wao kwa wao wanazunguka kusaidiana kazi. Ni kama wamepata elimu kutoka kwa wao kwa kumbe hawa wametupa nguvu fulani, kwa nini na sisi tusiwe tunasaidiana? Leo kwa mfano leo wanakuja kupalia kwangu, kesho na mimi naenda kwake namsaidia.
Watu wengi wanajua kwamba wao wakiwa hawana matatizo, wanajua kwamba wenzao na pia hawana matatizo. Sasa kama mtu kama kijana ambao anaishi hapa, ajaribu kuangalia na jirani yake anahitaji nini ili aweze kutoa msaada wake kama kijana.
Tunashukuru Mungu, Maisha Plus wamekuja wametusaidia na tunaona wanatusafishia mazingira, wanatusaidia wazee wetu vizuri tu. Sasa hilo tunashukuru Mungu, tunawapa sifa kidogo na wao Mungu awazidishie.
Kweli tumeona kuna wazee walikuwepo hapa vijijini hawajiwezi, lakini kupitia nyinyi tumejifunza kwamba na sisi kesho sio mpaka waje wageni wametukumbusha kwamba kuna mzee pale natakiwa tukamjengee. Kupitia nyinyi tumejifunza.
Natoa shukrani kubwa sana. Alhamdulillah, nguo nyumba imevaa nguo bwana, safi, imetengenezwa vizuri sana.
Vijana 40 kutoka Tanzania na vijana 12 kutoka nchi nyingine za Afrika ya Mashariki walipata fursa ya kupelekwa katika vijiji vilivyoko Iringa na Zanzibar kwa lengo la kufanya kazi za kijamii, ambako huko walikaa kwa muda wa siku 5. Baada ya kutoka katika vijiji hivi wakachujwa vijana hawa kutoka Tanzania kutoka 40 hadi kufikia 18, na baada ya hapo wakachanganywa na vijana wenzao 12 kutoka katika nchi za Afrika ya Mashariki na wakaingia rasmi katika kijiji cha Maisha Plus. Karibu sana katika eneo ambalo hatuwezi kusema ni wapi, lakini karibu sana katika kijiji cha Maisha Plus. Ewe ambaye unatuangalia kutokea Tanzania, Rwanda, Kenya, Burundi, Uganda na kwingineko kupitia mifumo yoyote unayojua wewe ya satellite, karibu sana katika harakati za kuitafuta shilingi milioni 25 kwa hawa vijana kutoka katika nchi tano za Afrika ya Mashariki. Hii ni Maisha Plus, Mama Shujaa wa Chakula, ambako msimu uliopita tulianza kwa kuwaona Mama Shujaa wakiingia katika kijiji, lakini msimu huu wanaanza kuingia vijana wa Maisha Plus, alafu tena baadaye watakuja kuungana na kina mama wazalishaji wa chakula, Mama Shujaa wa Chakula. Tunaanza hapa Maisha kwa siku kama 60 hivi kuanzia leo. Ninavyozungumza vijana 30 kutoka sehemu mbalimbali za ukanda huu wa Afrika ya Mashariki ndo wale pale wameingia, wako na mabegi yao wanang'aa na waonea huruma kwa maisha jinsi yatakavyokuwa hapa, kwa sababu mnapewa masaa 48 ambayo hesabu zake masaa 48 ni usiku wote wa leo, mchana kutwa wa kesho, usiku kucha wa kesho na mchana kutwa wa kesho kutwa. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unatumia masaa hayo 48 kuhakikisha kwamba mnajenga nyumba zinakamilika. Na babu atakuwa anapita, akikuta nyumba mmejenga ovyo, anavunja vunja, mnaanza moja. Haya, kaka Bonda anaanza kutoa hela. Utaratibu wa umndani, chakula upewi bure kama ilivyokuwa ada ya vijana wa Maisha Plus. Chakula mtanunua, kuna duka, kuna genge. Muda mfupi ujao kaka Bonda na babu wataanza kupanga bidhaa kwenye genge na kwenye duka kwa ajili ya hela uliyokuwa nayo uweze kufanya nini? Kuitumia kununua. Kwa hiyo kaka Bonda anaanza kugawa fedha muda si mrefu, masaa 48 yanaanza sasa.
Kama mimi najuta kwa nini hao wazazi wengi wanataka kuwalea watoto kama, wanisamee wazazi, lakini kama mayai. Mtoto wangu akifanya hii kazi anaumia, akifanya hii kazi anaumia. Kumbe unakuwa unamharibu kichwa chake. Yeye baadaye unaweza ukafariki, unaweza ukapatwa na tatizo, ukawa kilema, ukaparalaizi. Sasa haukumfundisha hata kitu kidogo kinaweza kikamsaidia maisha. Ni kama vile unamharibu akili.
Kuna inchi moja, kuna nusu inchi, kuna 1 ya 8, kwamba ile 32 kwa 1 ambayo ni kipimo kidogo kidogo kabisa, kuna vipimo vingine ambavyo vinakwenda.
Mimi sikuwahi hata siku moja kudream kama naweza nikawa carpenter, lakini kwa kuwepo tu siku hizi tatu, sasa hivi nina uwezo wa kutengeneza dawati. Kwa hiyo katika maisha yangu nimeongeza CV.
ambayo inaweza kanisaidia kujipatia kipato changu na pia inaweza kanisaidia katika maisha yangu, kwa sababu maisha yatabiriki. Unaweza ukasomea kitu fulani baadaye ukagoma huko ukaenda sehemu nyingine.
Zile taaluma ninazotoa wanazipokea vilivyo na maelekezo wanayafanya vilivyo, na nina imani kwamba vijana watatoka na ujuzi au stadi nzuri.
Tunachokiandaa pale na kinachoendelea pale, kuna project tunataka kuifanya pale nyuma pale, ni ya gesi, zile gesi za biogesi zile zinazotokana na vinyesi vya binadamu, na ile gesi huwa inatumika kuzalisha umeme.
Nimejifunza kitu kikubwa kwa sababu hata nyumbani kwetu hapo napo natokea mimi, kwa kweli wana tatizo la umeme. Kwa hiyo nikipata mafunzo ya kutosha hapa ni mpaka mwisho hapa, nadhani nitaenda kuwasaidia.
Nimejifunza vingi. Kwanza nilikuwa sijui jinsi kibao cha kufyatulia matofali kinavyotengenezwa, lakini kupitia lile zoezi pale nimejua na naweza hata nikienda nyumbani naweza nikatengeneza kibao na nikafyatua mwenyewe matofali. Pili, nimejifunza kuchanganya mchanga na jinsi ya kufyatua matofali.
Ugumu wa hizi kazi, changamoto yake zinapokuja kwetu sisi ni kutufanya sisi kuwa wakakamavu, jambo la kwanza, na vile vile ni kupata kufikiria kwa vitu vyote mafanikio yake huwa hayaji kiurahisi. Ili uweze kuyafikia mafanikio ni lazima uweze kupanda kilele cha mafanikio, na kama kuna mlima fulani hivi, ili uweze kuupanda mwisho wa siku, ili uweze kukaa katika ile mafanikio yenyewe.
Maisha Plus umuhimu wake niliouona mkubwa ambao unanifanya mimi niendelee kuitamani. Kwanza ni inatengeneza confidence ya mtu. Kwa mfano mimi mwenyewe nilivyokuwa nipo huku pamoja na kwenda chuo, nilikuwa sina confidence kabisa. Yaani ilikuwa kusimama hivi kuongea mbele za watu ilikuwa ni shida. Lakini toka nimefika hapa hadi sasa hivi nina confidence. Yaani naweza nikaongea bila kutetemeka.
Hizo kazi tunafanya ni sisi wenyewe tunafaidika ndani ya hiyo kazi, na ingawa mtu anakuwa na ile mafikiro ya kurudi nyumbani, atakosa mwingi sana. Wanasema the route to education are bitter but the fruits are sweet. Leo tunashindikana na kazi, lakini kesho tutapata mafaidiko ya hiyo kazi.
Wote tunajua familia zetu mihimili ni kina mama. Kina mama ndo wanafanya familia zinaenda, na familia zikienda manake na taifa linasogea. Kwa sasa vijana wamepata fursa adimu ya kukutana na kina mama. Wamewacha mama zao nyumbani, lakini wamekutana na kina mama wakulima, wengine wafugaji, kwa madhumuni ya kuonyeshwa njia.
Akina mama hawa kuishi na wale vijana itatoa fursa nzuri kwa vijana hawa kujifunza namna gani hawa mama shujaa wanatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, hasa katika masuala ya kupambana na umasikini, ukosefu wa ajira pamoja na njaa.
Sasa mimi Mama Ekanuru na waasa wa vijana tena namshukuru Mungu kwa ajili ya sisi kina mama shujaa wa chakula kuja huku kukutana nao. Mimi nawaasa hivi, mnaenda huko mlikotoka vijijini kwenu, mkao mabalozi
wazuri,
mkafanye kazi yetu, mkao shujaa wa kufanya kazi, mkafanye kazi kweli ili mpate kipato, mtakuwa matajiri eti. Unafikiri? Au mnafikiria nyinyi mpaka mkae ofisini kuandika andika tu ndio mtakuwa matajiri? Mkajiandae, mkajipange. Hata mkienda kwenye mikopo, kuna mikopo ya vijana ya kilimo ili muwezeshwe.
Kitu ambacho tunatengeneza hapa, ili hapa ni banda la kuku. Ni banda la kuku ambao tumejaribu kulinyanyua juu kidogo kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kitafuata kwa chini. Yaani hili ni banda la kuku, lakini chini tena tutachimba, tutakuwa tumechimba hapa, kutakuwa kama kuna kamto hivi kadogo kamaji, ambako chini ya mto wa maji huku kutakuwa kuna samaki.
Kupitia sisi kwetu hapa, pengine kuna mtu ambaye alikuwa hajui kwamba kumbe kile kinyesi cha kuku kwa samaki ni faida. Kwa sasa kupitia kwetu sisi hapa, kwa watazamaji na Watanzania wote na hata washiriki wenzetu hapa kijijini, wataweza kugundua kwamba aha, kumbe kupitia sasa ufugaji unaweza, ina maana ukaua ndege wawili kwa jiwe hili moja, ukapata pia nyama, pia ukapata samaki wakaendelea kukua katika mazingira popote pale ulipo, inawezekana.
Sabuni ya kipande inatengenezwa kwa kutumia mafuta ya mise au yoyote yenye asili ya kuganda. Nimefika hapa Maisha Plus, nimeweza kuwajengea uwezo kina mama na vijana ili wawe wajasiriamali, wakitoka hapa wawe na faida ambayo
Itawafanya waondokane na ile hali ya tegemezi kwamba pengine labda ajira tu maofisini ndio inaweza kuwajengea maisha.
Nikiwa na mwanangu wa Bisai kutoka Kenya. Mimi ni fundi wa kutengeneza batiki kama mnavyoziona hapa, nikitumia malighafi zangu hizi. Kama unavyoiona batiki ya mwanamama kama wewe dada. Kitambaa hiki kwa uhalisia kilikuwa ni kitambaa cha orange. Nimechanganya na madawa yangu caustic na sodium na rangi ya zambarau, ndio nikapata rangi hii mnayoiona hapa. Nikatengeneza na vifaa vyangu kama mnavyoviona hapa. Ninatumia glove, mask, kamba na madawa yangu caustic na sodium, na natengeneza kwa maji moto.
Tuna kampeni ya afya na usafi wa mazingira. Vitu hivi vinatumika kwa ajili ya usafi. Mtu akitoka chooni anakuwa amefanya shughuli zake, sasa anahitajiwa kuwa msafi. Tunatumia kibuyu chirizi.
Kibuyu chirizi kwanza kabisa kina faida nyingi. Kwanza kinatumia maji machache mtu anapotoka chooni, lakini pia vile vile anapotoka shambani anafikia hapa anajiosha kwa kutumia maji. Anaweza akaja hapa akajichulizia maji hivi, akasafisha mikono yake, akaja akakanyaga tu mti wake huku mara moja, akaendelea kutumia.
Hizi ni makalenda iliyokwisha wakati. Unayatafutia njia nyingine ili upate bidhaa kwa bei ya yote. Unatumia toothpick au spoke ya baiskeli kuiandaa. Ni kama hii niliyovaa. Hii ni karatasi ya kalenda.
Lakini umeifanyia mambo mazuri.
Nimeiboresha, imeleta bidhaa nyingine. Sijachafua mazingira, lakini nimempa mtoto
Kuchafua kweli.
Nzuri. Ziko aina tofauti.
Hebu hii ya nini?
Na hii ni mwarobaini na mbegu za vyakula vya wanyama.
Mimi mkulima, nikiwa kama mkulima nitabuni kitu cha kulima, nitaenda kuuza. Mimi nitalima mboga mboga zangu nitaziuza. Sitatengeneza batiki, sio moja ya faida.
Moja ya faida. Unakuja hapa kama mama shujaa, una gunia zako 45.
Wewe kama za mahindi uuze ukaenda kununua vitu hivi ukatengeneza. Nilivyokuwa nyumbani nilikuwa najua kutengeneza hata hiki. Mimi kazi yangu kulima na nimekuja hapa najua nini? Kulima. Haya, leo nimekuja nimepata elimu nyingine ya kujifundisha batiki.
Yaani hapa
Nikirudi nyumbani nitalima. Nikishapata korosho zangu nitauza, nitapata. Nikishapata nimeenda kununua kitambaa
Mmetengeneza
mama. Amuoni kama hii ni moja ya faida.
Mama nani?
Nimetengeneza mishumaa,
umetengeneza mafuta ya kupaka, umepata kapu lako la maajabu la kuweka chakula chako kisipoe.
Sasa
na unapikia humo humo kwenye kapu la maajabu.